Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mtemvu, karibu sana hapa Vingunguti, hasa hasa machinjioni. Mheshimiwa, hawa wote unaowaona hapa wamejeruhiwa kwa namna moja ama nyingine, nawe unajua kutuponya kwa neno tu. Hapa tunaeleza kwa muhtasari, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yanafikia hapa baada ya afisa ushirika kwa maksudi kuahidi kuwa atawalinda watuhumiwa kwa gharama yoyote, kwa njia yoyote. Tunakumbuka kwa mara ya kwanza alitufukuza hata ofisini, na mara zote Bwana Donat Kibuti amekuwa tatizo kwa ushirika wetu kwa ujumla. Tunaamini pia ndio huwapotosha viongozi wakuu. Kwa maana yote, hata kufikia hapa hatukutekeleza wajibu wake, hakutekeleza wajibu wake na kupeleka kuvunja katiba ya ushirika na sheria ya vyama vya ushirika.
Sisi hatuna mgogoro, isipokuwa tulichonacho ni namna ya uelewa, tunatofautiana kwamba tuna watu wanaofanya biashara na serikali inaweza ikapata mapato kupitia shughuli wanaoifanya. Hapo awali tulikuwa tunafanyia biashara zetu machinjioni, tumesuguana na watu wataalamu TFDA, wakaja bodi ya nyama wakizuia mfumo wetu wa uuzaji wa nyama kwenye machinjio. Walimtaka aje rais au aje waziri mkuu aje asikilize kwamba kwa nini watoke machinjioni waje kwenye mabucha haya. Na hata leo mimi nimeshangaa kwa maana ya kuona sasa wamekubali kukaa hapa, lakini pia hawajataka ngazi ya rais, wamekutaka mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa kwamba wewe utakuwa na suluhisho. Tena wamehama kwa yule rais waliokuwa wanamtaka. Lakini baada ya hapo sasa kwenye hiyo kamati kuonekana wamechaguliwa, wengine ni watuhumiwa, mkuu wa wilaya alisimamisha. Ni kweli alisimamisha kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya hii, akawa na picha aliyokuwa nayo hapo awali, na wengine waliokamatwa walienda kuomba msamaha kwa kile walichokifanya kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa baada ya hapo tulipewa taarifa sisi kwamba tayari ile kamati iliyokuwa imeundwa imekuwa batili. Hapo awali tulikuwa tunafanyia biashara zetu machinjioni, tumesuguana na watu wataalamu TFDA, wakaja bodi ya nyama wakizuia mfumo wetu wa uuzaji wa nyama kwenye machinjio. Lakini baada ya kusikia kuna ujio wa machinjio hii ya kisasa, sheria inaelekeza ukichinja utoe ukauzie mahala pengine, sio uzie hapa. Lakini baada ya kukaa jitihada hizo na mheshimiwa meya na baadhi ya viongozi wa halmashauri, tukapata eneo hili yakajengwa mabucha. Baada ya kupewa rai ya kwamba tuwatangazie watu wahamie kwenye mabucha haya, sisi tulitaka kuuawa kwamba kwa nini tumeruhusu mabucha yajengwe na watu watoke machinjioni. Hata mheshimiwa meya uliokaa naye hapo alikuwa miongoni mwa waathirika ambao alitaka kuzuliwa, na alizungumza mwenyewe kwa kile alichokiona. Sasa baada ya hapo, maanake ni kwamba wale waliokuwa wamehamasisha magrupu hayo ya watu kukataa kuja hapa kwamba tukija hapa tutakufa, tukija hapa hapata tosha, wakawa miongoni mwa wale ambao walichukuliwa hatua.
Tuwe wavumilivu, jambo lote linahitaji subira. Hivi mnafikiri leo tu katika hali ya kawaida waseme nyinyi kaeni pale, nyinyi viongozi wa muda au wakaguzi wa ndani wakija wakianza kuwahoji, mnajua hata hizo taratibu ambazo watakuwa wanawauliza, kuna vitu hamjui. Vumilieni. Hata mimi mwenyewe natamani uchaguzi, na huenda Mungu akijalia neema nitaomba hata ujumbe, lakini tuwe na utulivu. Mimi siko kwa Joel, tupo katika misingi ya kusimamia haki. Mwenyekiti amesimamia haki hapa. Umekaa bungeni, unajua namna ya kula kula hapa, inaonekana watu wanataka mabadiliko. Kweli sio kweli? Kama tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kuwa wenye subira.
Leo hawa vijana ukiwasachi wote ni madeni. Kwa sababu gani? Sababu kwanza kuna tozo. Tozo zimekuwa kubwa na hakuna msaada ambao upo wa kutusikiliza. Hilo ndilo nataka niliseme kwamba wewe unaweza ukawa ni chachu, na kwa sababu leo meya yupo anaweza sasa, kama kuna kitu labda alikuwa amerudi nyuma kidogo, basi akarudi kwa ajili ya kutusaidia. Sie tumeisha kumbi la moto, tumetoka mbali na wewe. Hawa vijana hawa wote madeni, hayupo mtu ambaye yuko salama hapo. Wewe angalia manyama mpaka sasa hivi yako hapo. Nyama umenunuliwa unapigia 7,000, unakuja kuuza 5,000, utatokaje?
Lakini ikumbuke tarehe 4 mwezi wa 11 hawa viongozi waliondolewa madarakani. Mpaka leo ninapoongea wao ndo wanaratibu kila kitu, ikiwa ni watuhumiwa wa ubadhirifu. Sasa kwa maana hiyo ubadhirifu bado unaendelea.
Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni kamati iliyoundwa kwa mujibu wa sheria, ikiwepo na mrajisi mwenyewe akiwepo na wanachama. Hawa wasiwepo ofisini, wanaendelea kutuibia. Kwa nini tusikae sisi tuliochaguliwa?
Taka jambo lenu lifanikiwe, lazima mtumie ustaarabu. Umeelewa? Ustaarabu na subira. Mimi hayo maagizo siwezi kutoa. Umeelewa? Hawawezi hao wakakaguliwa wakiwa nje. Tumekubaliana baada ya mwezi mmoja uchaguzi haukufanyika, tutarudi hapa, tutakuja kukutana tena. Tena tutakuja na serikali yote sasa. Kuna shida hapo? Kuna shida? Tumekubaliana. Haya, tunyoshe mikono juu, tumekubaliana. Haya, mimi mnaniruhusu sasa? Bado nini tena? Usirudishe tu mkutano nyuma. Mimi nataka tuende mbele. Leo siku yangu ya kusikiliza wananchi ofisini. Nimewaacha, nimekuja kwenu nyinyi ni wengi. Umeelewa vizuri? Wakaguzi baada ya kukagua ndio watatoa maelekezo hayo, kama hela zenu ziko salama au haziko salama. Alafu swala la msimamizi wa uchaguzi, hiki si chama cha ushirika, si chama cha ushirika, kina taratibu zake, wala hatuna haja kuwa na hofu kama vile hatujui kila kitu. Hapana, mimi naomba tuwe na subira. Tumekubaliana mwezi sasa hivi siku zinakimbia, mwezi sasa hivi utakuja kwa haraka. Na mimi naenda nikirudi ofisini nampelekea barua huyu mrajisi niliongea naye, nikimwambia rejea mazungumzo tuliongea nikiwa Vingunguti na wanaushirika. Sasa ndio maana nikasema tuongee tuelewane. Hatutaki Dar es Salaam yenye fujo. Tena mtaniogopesha sana nikiona kuna watu wamepewa vibanda alafu ni watu wa fujo. Tutaamrisha hivyo vibanda wasipewe, tunao uwezo huo. Mmepita, tumekuja tusikilizane. Umeongea upande mmoja, unaongea upande wa pili. Kama wewe mchinjaji unahamaki nini? Yeye kasema kuna wengine hapa hawahusiki. Kwani wote tunahusika kweli? Wote wanachama? Hebu wanachama tunyoshe mikono. Chama cha wachinjaji tunyoshe mikono. Sawa, lakini wako wengine si wengine hawakunyosha mikono, ndio yeye anawalenga hao. Lakini wewe kama ukutajwa tulia, tusikie pande zote mbili. Sawa jamani? Sasa sitarajii tena kusikia kelele. Tumwache amalize, alafu nitawahoji. Alafu tutakwenda hatua ya pili. Sawa?